Maombi sio tu mawasiliano yako na Mungu. Maombi ni kitu ambacho kinaingiza au kina pump mapenzi ya Mungu ndani ya limitations za mwanadamu, vizuizi, vipingamizi, mikwamo vinavyokwamisha. Kwa hiyo maombi yanapokosekana, mikwamo inapatikana. Maombi yanapokosekana, vipingamizi vinapatikana. Maombi yanapokosekana, vizuizi vinapatikana. Kwa kadi maombi yanaposhuka, ndivyo vizuizi vinavyoinuka. Kadi maombi yanapopungua, ndivyo mikwamo na vipingamizi vinavyoinuka. Kwa ghafla mtu anakuja kushtuka, vipingamizi na mikwamo vimekuwa vikubwa, vinamzidi urefu. Kwani kwa sababu alianza kupoteza taratibu, na kadi anavyozidi kupoteza kwenye eneo la maombi, ndivyo ambavyo kwenye eneo la vipingamizi na vikwamo vinazidi kukua. Kwa sababu maombi ni kitu ambacho Mungu anakitumia kupampu mapenzi ya Mungu kuingia kwenye mikwamo na vizuizi vya mwanadamu. Kwa limitations za mwanadamu zinakuwa subdued na maombi na mapenzi ya Mungu yanayoachiliwa kwa njia ya maombi. Yesu mwenyewe alikutana na kikwazo, akataka kukimbia msalaba. Kilichomsaidia, aliamua kuingia kwenye maombi. Aliomba, akaomba mpaka Mungu akatuma malaika akamtia nguvu, nguvu ya kumsaidia kuvuka vile vikwazo. Kwa hiyo vizuizi vilikuwa vimeibuka kwenye safari ya kwake na viliondolewa kwa njia ya maombi. Mungu ametutangazia ushindi kwenye kila eneo la maisha yetu, lakini ile kwamba ametangaza ushindi haimaanishi kwamba tutashinda bila maombi, kwa sababu Yesu mwenyewe ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Pale alikuwa amekwama na akamwambia Mungu, hiki kikombe kiniepuke, ila akajua kwamba maombi kazi yake ni kuenforce, ni kulazimisha kwa nguvu. Maombi yanamuinua mtu kutoka chini, haijalishi adui ameweka ukandamizo kwenda chini kiasi gani. Maombi yakiachiliwa mahali, yule mtu ananyanyuka juu, yule mtu anainuka juu, sababu ni kuna nguvu ya kimungu ambayo inakuwa enforced, inakuwa infused ndani ya lile jambo na kumwinua mtu ambaye ameshuka chini. Yesu akajua, akaingia kwenye magoti na akamwambia Mungu, mapenzi yako yatimizwe, sio kama nitakavyo mimi, mapenzi yako yatimizwe. Na Mungu akasema hakuna shida, umekuja kwenye maombi, umenifungulia mlango. Akatuma malaika aje kumtia nguvu. Kwa hiyo malaika asingekuja wala Yesu asingepata nguvu za kuvuka kama asingeomba. Kama ambavyo wewe umekutana na changamoto ikakutandika kwa sababu haukuomba.